Clear Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa majina yangu ni Melkiado January, ni mkufunzi na mshauri wa biashara, shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Lakini pia leo tunazungumza habari ya ufungashaji. Moja ya changamoto kubwa katika kulifikia soko ni kifungashio, na kifungashio wanasema ni kile kinachofanya kitu kiweze kutambulika ni kitu gani. Kazi kubwa tatu za kifungashio kinasema nione mimi, nipende mimi, ninunue mimi. Kwa maana ipi? Kifungashio kinatakiwa kiweze kuweza kumpatia attention mlaji au mteja aweze kukiona na afike, lakini pia atakapofika, akifika kwenye hicho kifungashio aweze kuona kwamba ni kitu sahihi kwa kusoma zile taarifa za kutosha kwenye kile kifungashio, lakini pia hicho kifungashio kiweze kubeba bidhaa ambayo ina ubora lakini yenye bei nzuri, mwisho wa siku mteja aweze kununua. Leo tuko kwenye mafunzo ya ufungashaji, mafunzo ambayo yamefanyika mjini Dodoma, mafunzo ambayo yameandaliwa na shirika la kimataifa ITC, International Trade Center, kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Tumewahudumia wajasiriamali walioko kwenye mnyororo wa thamani wa asali, na wajasiriamali hawa wametoka katika mikoa mbalimbali. Wametoka mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora na mikoa mingine inayozunguka kanda ya kati. Kubwa zaidi ambalo tumelifanya kwenye mafunzo, wamekuwa na mafunzo, wamekuwa na session mbili. Session ya kwanza imechukua mafunzo kwa maana ya kuweza kupata uelewa mpana wa maana ya ufungashaji, lakini session ya pili ni ya inaitwa coaching and mentorship, ambayo ni ushauri wa mtu mmoja, na hii imeweza kuweza kuangalia bidhaa husika kuanzia kuona kwenye lebo yake, lakini pia na ile kifungashio chenyewe, yapo mapungufu gani na nini kinaweza kikaboreshwa ili mjasiriamali au mfanyabiashara wa asali aweze kufikia soko likiwa lote la kitaifa na kimataifa. Na kwenye ushauri kwa maana ya coaching imeweza kuwa ni cementation, imeweza kupata nafasi nzuri ya kwenda ndani zaidi ya kila ambacho alijifunza darasani. Fine, darasani aliweza kujifunza ni nini maana ya ufungashaji, aina za ufungashaji, namna ya kufungasha, namna ya kutafuta soko zuri, namna ya kujua ni kifungashio kipi sahihi kwa ajili ya soko fulani. Lakini hapa sasa tulipofika kwenye level ya coaching, tumeweza kuangalia kwa undani sasa kile kifungashio chake kwa ujumla wake, namna gani ambacho kinaweza kikawa kinamsaidia mjasiriamali kuweza kufikia kule anakotaka kwenda. Yawezekana mjasiriamali bidhaa yake tayari amefanya kazi kubwa kufanya certification ya organic, lakini kifungashio hakisemi. Lakini pia yawezekana bidhaa yake inalenga kwenda kwenye soko la watu wanaohitaji asali dawa kwa maana ya medicinal, lakini kifungashio hakisemi. Lakini pia yawezekana analenga kwenda kwenye soko kubwa, lakini kile kifungashio kinatakiwa kiseme kwamba kinaenda kwenye soko la watu wa bei ndogo au soko la watu wa bei ya kati au soko la watu wa bei ya juu. Ni kifungashio kinatakiwa kiseme bila mwenye bidhaa kuwepo. Kwa hiyo basi tunafurahi kwamba at least washiriki wameweza kupata uelewa huu na wameweza kunufaika kwa kiasi kikubwa kwenye pointi ya kufika kuangalia kifungashio, anasema aha, kumbe kweli kifungashio changu natamani kwa sasa nilicho nacho natamani nikafanye marekebisho 1 2 3, sitamani kukipeleka sokoni kikiwa kama hivi, kwa wale ambao vifungashio vyao vilikuwa havijakidhi. Na tunafurahi basi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO tumeweza kushiriki kutoa mchango wetu kwa niaba ya serikali, na hilo ndilo lengo kubwa la serikali kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia masoko ya kitaifa na kimataifa. Tumeshuhudia taasisi nyingi na nchi nyingine zikiweza kwenda soko la kimataifa, lakini sisi tumekuwa tumeshindwa kwenda kwenye soko la kimataifa kwa baadhi ya bidhaa na kwa baadhi ya wajasiriamali, changamoto kubwa ikiwa ni kifungashio. Sasa basi jitihada hizi za serikali kupitia mradi huu wa BEVAC zinakuja kuwasaidia wajasiriamali wetu na wafanyabiashara wetu kwenye mnyororo wa thamani wa asali waweze kufikia masoko ya kitaifa na kimataifa. Tunaendelea kuwakaribisha wajasiriamali wote SIDO mkoani, mikoa yote, waweze kufika kwenye ofisi zetu wapate huduma za mafunzo, ushauri, teknolojia pamoja na huduma zingine za kifedha. Asanteni na karibuni.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.